Halipi, anakupea kazi, hakuna chakula. Sasa mimi naenda kazi nikiwa njaa sana. Yeah.
Na umeoa labda uko na familia?
Niko na familia, niko na bibi na mtoto mmoja. Yes.
Na unaona kwamba bosi alikuwa amekuajiri kazi na hakulipi. Na alikuwa ama alikuwa amekuajiri kwa muda upi ama ulikuwa umefanya naye kwa muda upi?
Nimefanya na hiyo bosi kwa mwaka moja na nusu. Lakini kila mwezi pesa nusu nusu ananiambia atanipa hii mwezi, anipi. Sasa mimi nikaona niache hiyo nikaachana na hiyo kazi kabisa.
So, ukaachana na vile uliachana naye alikulipa hizo pesa zingine?
Hakunilipa, alikataa nazo kabisa.
Na kwako hatua gani ambayo ulichukua wakati umeacha tu kazi kwa ghafla na ukaenda, bosi wako acha kulipa pesa kwa hii miaka yote na ukatoka ukaenda? Ni hatua gani ambayo ilichukua, labda mpenzi mtazamaji anataka kujua?
Hatua nilichukua ambayo nilichukua mimi, nilimwambia mimi ni msanii mkubwa hapa nchini Kenya. Naitwa Instructor.
On your channel called World Boss Show. Remember show ambayo itakuwa inakuletea mabosi wakatili ambao wametuajiri kazi na wale wabosi ambao wametenda mema tutakuwa tunaipata hapa ndani ya platform yetu ya World Boss Show. Kama huja subscribe, consider subscribing, liking, commenting pale tukisonga mbele. Na leo tuko ndani ya show na mgeni wetu ambaye nataka tujue bosi wake amefanyia gani mazuri, mabaya ama ni gani. Tunataka tujue leo ushuhuda wake ni gani, maana kuna mabosi wengi ambao wako na ushuhuda wao, ushuhuda mzuri na wale ushuhuda mbaya. Na leo ndani ya show tuko na kijana wetu ndani ya show. Acha tuone naye anaitwa nani, anatoka wapi na anafanya kazi wapi na ameajiriwa nani na labda mbosi amemdhulumu ama amefanyia mazuri. Na kama amefanyia mazuri, tunataka tujue ni mazuri yapi ambaye amemfanyia tukiwa pale. Wacha tuone, tuanze naye anaitwa nani? Ndugu yangu mambo?
Nzuri sana.
Labda unaitwa nani?
Mimi naitwa Instructor Mwasi.
Unaitwa Instructor Mwasi. Instructor Mwasi, labda mtu hapa anataka kujua, songa hapa kidogo. Labda mtu hapa anataka kujua Instructor Mwasi, mbona ulijiita Instructor Mwasi?
Nilijiita Instructor Mwasi kwa sababu nafunza watu kuendesha gari.
Oh, unafunza watu kuendesha gari, unafanya kwa driving school. Yeah. So, unaishi tu upande huu, unaishi wapi wewe?
Mimi naishi hapa Kahawa West.
Unaishi Kahawa West. Kumbuka hii ni show yetu mkubwa ambayo inaitwa World Boss Show. Na hii World Boss Show ni ile ya kuleta mabosi wakatili, wale waajiri wakatili, ama kama umeajiriwa mahali ukadhulumiwa na bosi wako kama nini. So ndio maana tuko ina hii show yetu. So sijui umeajiriwa, najua umeajiriwa.
Mimi nimeajiriwa.
Na umeajiriwa ukafutwa kazi?
Nimeajiriwa na nikafutwa kazi.
Nini haswa kilikuwa mbaya?
Kenye kilikuwa mbaya, bosi wangu alikuwa mbaya sana.
Bosi wako alikuwa mbaya. Alikuwa mbaya aje? Mbaya kivipi?
Alikuwa mbaya kwa sababu unaona hata hakuwa ananilipa pesa, nguo yangu zimeraruka. Sasa hata nakaa nikiwa nimerarukiwa rarukiwa, nikasema hiyo kazi mimi sitaki.
So uliamua tu uachane na hiyo kazi maana bosi wako ni kulipa ndio hakuwa analipa ama kulikuwa na kitu kingine?
Kulipa halipi, anakupea kazi, hakuna chakula. Sasa mimi naenda kazi nikiwa njaa sana. Yeah.
Na umeoa labda uko na familia?
Niko na familia, niko na bibi na mtoto mmoja. Yes.
Na unaona kwamba bosi alikuwa amekuajiri kazi na hakulipi. Na alikuwa ama alikuwa amekuajiri kwa muda upi ama ulikuwa umefanya naye kwa muda upi?
Nimefanya na hiyo bosi kwa mwaka moja na nusu. Lakini kila mwezi pesa nusu nusu ananiambia atanipa hii mwezi, anipi. Sasa mimi nikaona niache hiyo nikaachana na hiyo kazi kabisa.
So, ukaachana na vile uliachana naye alikulipa hizo pesa zingine?
Hakunilipa, alikataa nazo kabisa.
Na kwako hatua gani ambayo ulichukua wakati umeacha tu kazi kwa ghafla na ukaenda, bosi wako acha kulipa pesa kwa hii miaka yote na ukatoka ukaenda? Ni hatua gani ambayo ilichukua, labda mpenzi mtazamaji anataka kujua?
Hatua nilichukua ambayo nilichukua mimi, nilimwambia mimi ni msanii mkubwa hapa nchini Kenya. Naitwa Instructor Mwasi. Wakati aliona YouTube channel yangu, ikabidi akanitia Akanipatia pesa.
Akakupatia pesa. Alikuwa unajua hakuwa anakujua kwamba wewe ni mtu. Sasa alikuwa anajua utamwanika.
Hakukuwa anajua namwanika, lakini na hakuwa anajua mimi ni msanii mkubwa ambao nalipwa na YouTube. Sasa vile nilienda nikamuelezea, nikamwambia bosi yangu, tafadhali nakusihi, mimi ndakuanika usiponipa pesa za.
Oh, so uli okay. So ngapsema kidogo ndio kujua. So unasema kwamba yani umwadharisha ukasema kwamba utamuanika ndio akakulipa pesa zako.
Akanilipa pesa zangu.
Na so wewe unaambia aje boss kama wale wakatili kama wale, unawaambia aje labda hapo nje? Mtu akiwa hapo nje anataka kusikia. Unajua watu wengi wamedhulumiwa na watu wengi wamenyang'anywa mshahara wao. Kumbuka watu wengi wengine hata sasa wakienda kuitisha mshahara wao ndio wanachapwa, wanaenda kuripotiwa. Unaona? Na imagine mtu ameamka hiyo masaa yote kwenda kufanya kazi na halipwi na bosi wake anamdhulumu. Wewe kwako kimawazo unaambia aje mtu mwingine mwenye anadhulumiwa hapo nje?
Ama unaambiaje? Tuanze na mtu mwenye anadhulumiwa kwanza.
Mtu ambaye anadhulumiwa na bosi yake, kama unajua huyo bosi jina, kuja hapa kwetu sisi tumwanike. Yes. Na asikose kukulipa mshahara yako. Mshahara yako ukifanya kazi ni haki yako.
Kweli.
Sababu akikosa kukupa, unakuja hapa kwa hii show yetu, tunamwanika. Yes.
So kama mtu anajaribu akuje kwa show tumwanike.
Tunamwanika, usikose, usiache pesa zako, tutakuitishia pesa zako. Yes.
Tunataka tuitishie pesa zake. Na je, unaambiaje huyu bosi mkatili ambaye anadhulumu wafanyikazi wake?
Bosi ambaye anajua yeye ni mkatili. Tunamsihi na tunawaomba. Kwa sababu sisi tutakuwa tukizunguka kwa hii channel, tunauliza kila mtu vile anadhulumiwa. Kama anadhulumiwa, tunamwitishia pesa zake roho safi.
Sawa sawa. So hiyo ndio imekuwa show ya leo manze, tunataka tuanze mambo yetu tuone itakuwaje, maana mabosi wengi huku nje nimeona ni wakatili, si watu ambao wako na roho ya unyama. Maana mtu anakuajiri kazi, unatoka mapema, unaamka mapema, ndio unaamuka, unang'ang'ana, unasumbukana, lakini licha ya hayo yote ukienda kuitisha mshahara wako ni ile ndio anakudhulumu, anakutumia, yani ni wale wanakutumia vibaya ili mwishowe waweze kukudhulumu, na wakikudhulumu hivi, wakikunyang'anya pesa zako, wanaenda kusherekea nazo. So kama we ni boss mazee uko hapo nje na unadhulumu wafanyikazi wako, hiyo si vyema. Na kama uko pale mazee, hatua tutakuwa tunachukua hapa ndani ya channel yetu, hapa ndani ya show, tutakuwa tunakuanika, watu wanakuona, na utakuwa, although sifa yake itakuwa inaharibika.
Na sisi tutamuogopa, mwambie. Hatutaogopa mtu, tutakuanika. Sisi ni ma celebrity, Kenya celebrities. Sisi tutakuanika. Kwa hivyo sisi tunawaonya mabosi ambao wanadhulumu wasichana wa kazi, unadhulumu mtu ambao umeandika kazi, mupatie haki yake, kama amekushinda aende nyumbani, kuliko udhulumu mtoto wa wenyewe. Yes.
So unasema ya kwamba, okay, tuna dhuluma ya jinsia, kuna dhuluma ya, we have ethnic, hizo vitu zote kwa ajili ya masomo. Labda unajua mabosi wengi wanadhulumu wengine juu ya umri, labda anaona yeye ni mtoto. Kwa unajua kama sisi, unajua kulikuwa tumeajiriwa mahali juu sisi tulikuwa ni watoto. Unajua labda wewe unaona labda wewe ni mkubwa, sasa unaona unaweza pewa mshahara juu ya ukubwa wako, but unaona umri pia inafanya mabosi wetu wanatudhulumu, na pia wengine mambo ya jinsia pia, unaona huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke, wanamdhulumu kulingana na jinsia yake. So mara hii tunaenda kuanika wote, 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 wote. Na kama umedhulumiwa pale, comment pale chini, nitakutafuta pale ili tuwaweke wazi mabosi wote, ili mazee Kenya iende Iende ikiwa safi.
iende ikiwa safi.
Hatutaki mambo mabaya, si ndio? Mazee tupatane next show, tuone mambo itakuwaje. Mazee endelea kusubscribe, maana hii show mazee itakuwa show, itakuwa bab.
Itakuwa pa. Ukikosewa. Hizo namba, si wapatie namba yako.
Namba itakuwa pale chini, itakuwa kwa bio pale, namba utaipata pale ndani ya hii channel yetu, utaipata pale. Ukitaka kunipata, namba yako utaipata pale chini, au sio? Si tupatane wakati mwingine, si ndio?
Tupatane wakati mwingine.
Sawa sawa.